Ya uchaguzi. Na utaona kwamba kwa mujibu wa sheria kifungu namba 39 cha uchaguzi, sheria namba 4 mwaka 2018 inatutaka Tume ya Uchaguzi kulibandika hili siku 7 kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna siku 7 hizi. Hili kuashiria vipi? Tunaashiria kwamba sasa uchaguzi wakati wake umefika. Kwa maana hiyo, hii ni hatua ya mwisho ili kuweza kujijua mpiga kura na kujua kituo chako kwa ajili ya kuja kutekeleza zoezi lako la upigaji kura. Hili daftari lilokuwepo hapa ndo wale wote ambao wanapaswa kuja kupiga kura katika kituo cha kupiga kura. Na matarajio yetu hakuna atakayekosekana aliyekuja kujiandikisha na kuhakiki katika daftari la kudumu la kupiga kura. Ilikuwa ni taasisi ya kwanza kutoa daftari la kudumu kwa vyama vya siasa vyote ambavyo vimeshiriki katika uchaguzi. Lakini kuna matumizi mabaya ya soft copy ya taarifa za mpiga kura ambapo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo mabadiliko ya sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 yamezuia matumizi ya daftari yawe kwa ajili ya uchaguzi tu, na daftari hilo litatunzwa katika maeneo matatu makuu: makao makuu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ofisi ndogo Pemba na ofisi zetu za wilaya, na si kwingineko.